Si unakumbuka vizuri? Roho ya kuchelewesha unaweza ukaikaribisha kwa ajili ya madhambi yako. Hebu kimbia kwenye kitabu cha Zaburi. Kimbia kwenye kile kitabu cha Zaburi ile ya 103, kwanza ile aya ya kwanza na kuendelea. Kimbia mara moja. Kimbia mara moja Zaburi pale.
Zaburi ya 103.
Kwanza ile aya ya kwanza soma taratibu pale mpaka nakwambia acha. Kimbia pale mara moja.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu
Naam, vyote vilivyo ndani yangu
vilihimidi jina lake takatifu.
vilihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Usisahau fadhili zake. Jambo la kwanza unamsifu Mungu, lakini anakuambia usisahau fadhili zake. Usisahau mema yake aliyokutendea. Usisahau baraka alizoachilia ndani yako. Usisahau alivyokupigania mwaka jana, mwaka juzi na leo amekupigania. Usisahau. Mwambie mwenzako usisahau.
Akusamehe maovu yako yote,
Akusamee maovu yako. Maovu yako. Nimekwambia ni mwaka wa jubilee, ni mwaka wa kuwekwa huru. Amina, watu wa Mungu. Kwa wale wa Katoliki, hakikisha umeitafuta meza ya maungamo kwa kadiri unavyoweza. Kwa wale wengine, unaenda kwa mchungaji wako akakuongoze sala ya toba kadiri ya utaratibu wenu. Ni maana yake nini? Kuhakikisha huu mwaka haujakuacha mbali na wewe. Amina. Amina. Akusamehe makosa yako yote na
akuponya magonjwa yako yote.
akuponya magonjwa yako. Hajachagua ni kichwa, ni mgongo, ni miguu, magonjwa yako yote. Na ndio maana Mungu anataka leo akuponye na magonjwa yako yote hapa katika jina la Yesu. Unajua ninapozungumza namna hii, kuna mtu ameanza kupona sikio la kushoto hapa. Kuna watu wanapona. Yaani ndani mwangu nasikia kuna nguvu inatoka inaponya watu. Kuna watu wanapona mahali hapa. Kadiri ya imani yako. Kwenye ile sala ya Yabesi tuliona maandiko aliweka wazi kabisa. Kadiri alivyoomba Mungu akasema akamjalia sawasawa na alivyo. Kwa kadiri utakavyoomba leo, nguvu za Mungu za uponyaji zishuke ndani yako, zitashuka kwa namna ya pekee kabisa. Inakutegemea utakavyoita nguvu za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na huyu Mungu anataka akuponye magonjwa yako yote. Hivi ni neema iliyoje ukitoka kwenye viwanja hivi leo ukiwa mzima. Ni neema iliyoje? Ni furaha iliyoje leo unatoka hapa, hiyo miguu ilikuwa inakusumbua. Ni furaha iliyoje unatoka hapa ukitembea kwa ujasiri kifua mbele. Ni furaha iliyoje. Na Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie leo. Leo kwako ikawe kuna utaratibu unaenda kubadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Amina, watu wa Mungu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani. Wewe ni Mungu uponyaye. Wewe ni Mungu uponyaye. Wewe ni Mungu utakasaye. Wewe Mungu ni Mungu unayetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu kuliko yale tunayoyawaza. Na Mungu, kwa sababu leo tuko hapa, tuna haja ya kuponywa na wewe. Tumedhamiria kabisa Mungu tuponye. Nami ninakuomba kama uishivyo Mungu wa mbingu na nchi, enda ukaachilie nguvu ya uponyaji katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sasa kabla tuingie kwenye matoleo, naomba niseme neno moja. Kimbia pamoja nami kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana na ile sura ya 6. Nisome ile aya ya 5. Yohana ile sura ya 6.
Neno la Mungu linasema,
Nenda aya ya 5, utaruka 6, unaenda 7 mpaka 13.
basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu
Yesu alipoinua macho akauona mkutano mkuu wanakuja kwake.
wanakuja kwake. Alimwambia Filipo,
Akamwambia Filipo,
Tununue wapi mikate
Tununue wapi mikate
ili hawa wapate kula?
hawa wapate kula?
Filipo akamjibu,
Filipo akamjibu Yesu,
mikate ya dinari 200 haiwatoshi.
Mikate ya dinari 100 ngapi haifanyi jamani? Unajua Filipo naye sasa, Filipo sijui alikuwa ni Mchaga, sijui alikuwa ni Mpare, sijaelewa. Ana dinari 200, lakini anamwambia Yesu, bila shaka hii dinari 200 haiwatoshi hawa watu. Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu walisema yalikuwa ni makutano, maanake walikuwa ni watu wengi sana. Endelea baba.
Kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto
Andrea ndiyo akamwambia, yupo hapa mtoto
yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili.
ana mikate mitano na samaki wangapi? Mikate mitano na samaki wangapi? Alafu ni mtoto, manake sasa mama yake alimfungashia chakula cha mchana. Na bila shaka hawa samaki tunaozungumziwa hapo itakuwa sio wale wa samaki wa kule ziwani kule, watakuwa ni wale samaki wa ili bwawa la hapa chini hapa, vile vidogo, vile vidogo mnavitaga nini vile? Vile viperege vile, rafiki yangu mmoja anaviuzaga hapa, vile vidogo namna hii, ndio akaweza kumfungashia vingapi? Vitano. Na samaki wangapi? Mwalimu soma.
Samaki wawili.
Samaki wangapi? Vile viperege vidogo, vishogoro wanaviitaga huyo mwalimu. Vingapi jamani?
Viwili.
Maana vilikuwa vidogo kweli. Sasa Andrea, mimi nilikuwa najiuliza Andrea naye, Andrea kama kichwa chake ilikuwa imefyatuka. Sasa anapomwambia Yesu hapo kuna mtoto mwenye visamaki vingapi? Tena anaviita visamaki. Maana sio samaki. Kuna tofauti ya samaki na visamaki.
Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Ni nini kwa watu wengi kama hawa? Sasa wanataka kumuuzia Yesu kesi. Wasitumie dinari zile, watumie mikate ya nani? Hivi hata huyu mtoto unajua nilikuwa namtafakari sana. Alafu ukisoma mwinjili Yohana hajasema, yani hakusema, yani kama walimnyang'anya, yani hawajaeleza ule utaratibu. Kidogo kwenye Luka na Mathayo wameeleza, lakini Yohana hajaeleza. Endelea, anasema nini?
Yesu akasema, waketisheni watu.
Akasema nini?
Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao.
Watu wakaketi.
Basi Yesu akaitwaa ile mikate.
Yaani watu wote 5,000 hawa wanachowaza na kufikiria na wao, visamaki vingapi? Vingapi? Ambavyo hata yule mtoto sidhani kama vingeweza kumtosha. Sababu miaka ile kulikuwa hakuna magari, maana walikuwa wanatembea. Alafu sidhani tu kama yule mtoto alikuwa na vya kwake, kama wengine walikuwa navyo vile, lakini vilivyoonekana ni vya huyu. Visamaki vingapi? Viwili. Alafu Yesu anawaambia waketisheni hawa watu. Yaani waketisheni. Hivi kwa akili ya kawaida inakuingia akilini? Yaani watu wanaambiwa waketi, dinari 200 ingeenda kununua walao hata mikate kama 100 hivi. Lakini sasa hapa macho yote yameingia visamaki vingapi? Sasa kama visamaki ndio hivyo viwili, ile mikate sielewi ilikuwa kubwa kiasi gani. Lakini bila shaka ilikuwa kama mfano tu wa mikate. Akaambiwa waketisheni. Wakafanya na wakafanya nini?
Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru,
Wakampelekea Yesu, akaichukua, akaishukuru,
akawagawia walioketi.
Aliokawagia walioketi.
Na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka.
Na wakala samaki kadiri walivyo.
Yaani alipokuwa na haja ya kula hakupimiwa. Akala sawasawa na tumbo lake jinsi lilivyo. Kila mtu hapa anajua tumbo lake linaingia kiasi gani? Ya? Kila mtu anafahamu. Na walipokaa na wao, kila mmoja akili zake zikaenda hivyo hivyo. Na Yesu akasema nini? Endelea.
Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake,
Waliposhiba akawaambia wanafunzi wake,
kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote.
kusanyeni vilivyobaki kisipotee Ehe.
Chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12.
Walipokusanya vipande vikawa 10 na ngapi? Kutoka samaki wangapi? Na tunaambiwa waliokula ni wanaume elfu ngapi? Na hatukuhesabu wanawake na watoto. Na ujue mahali palipo na wanawake 100, wanaume wako kama 5 ama 10. Kwa hiyo maana kama wanaume 5,000 walikula, maana wanawake waliokula pale walikuwa zaidi ya 15,000. Sasa usihesabu na watoto, sasa walikuwa kama 20. Kwa hiyo jumla walikula karibu watu 50,000. Visamaki viwili na mikate mingapi? Sasa nisikilize nikwambie. Katikati yetu hapa kuna mtu anaweza akawa na visamaki viwili na mikate mingapi? Akasababisha umati wote huu wakala na wakasaza. Si kuna mtu amenielewa mahali hapo? Kuna mtu amenielewa mahali hapo? Ya kwamba Mungu haangalii ama hatuangalii tunapokuja kumtolea sadaka, lakini anaangalia huyu mwenye huu moyo wa kutoa ndani yake anatoaje. Mtoto mdogo, maandiko anasema alilisha watu karibu 50,000 na wakala wakashiba, yakakusanya masazo vikapu 10 na ngapi? Kuna mtu amenielewa mahali hapa anachozungumza? Kuna mtu amenielewa mahali hapa anachozungumza? Maana yake nini? Kuna kitu unaweza ukatoa leo ukampa Yesu hapa, akikiongeza unaweza ukalisha watu umati mzima ulioko hapa. Manake nini? Mungu anaendelea kubariki na kapu lako linazidi kuongezeka asubuhi, mchana na usiku. Samaki wawili wakala watu zaidi ya 50,000. Amina, watu wa Mungu. Mtoto huyu alipoambiwa Yesu anaomba mikate yako na samaki hawa, ndani mwake hakuwa na roho ya hila. Alisema kama Yesu ameagiza chukueni. Akatoa kwa moyo wake mweupe. Alipotoa kwa moyo mweupe, tunaona wanaume 5,000 wanakula, lakini pia watu wengi akina mama na watoto wanakula, na bado masazo